News.
Na tuelekee katika mtaa wa Kimumu katika kaunti ya Uasin Gishu ambapo mama mmoja wa watoto 7 anapitia mahangaiko chungu nzima baada ya mumewe wa siku nyingi kumkimbia, kisa na maana alimzaa mtoto mlemavu. Rosemary Muhonja ambaye alipoteza kazi baada ya kuhudumu katika chuo kikuu cha Eldoret sasa ana hofu ya kufurushwa anakoishi baada ya kushindwa kulipa kodi ya nyumba yake. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Usiai mkali unatukaribisha kwenye nyumba hii iliyokandikwa udongo baada ya kuhimili vishindo kwa muda mrefu. Rosemary Muhonja anajaribu kupiga tabasamu usoni, ila moyoni ana mafundo machungu ambayo ni nadra sana kwa mtu wa umri wake kuyahifadhi.
Sijui ninaelekea wapi. Ninaumia na mtoto huyu analia usiku yote, silali, silali usingizi. Ninaumia mimi, ninakesha mpaka asubuhi.
Huyu mama watoto saba ana mengi yasiyoweza kuelezeka kwa wino. Taa ya maisha na nuru ya matumaini ilizima ghafla baada ya kumkopoa Melvis Shakwe, bintiye mwenye umri wa miaka 25.
Saa 4 ninapitia machungu kwa wenzangu, kwa wenye wananisimamia, machungu yenye wananiambia. Nikikuja nyumbani kiangalia mtoto wangu alikaa kutoka asubuhi kwa kiti mpaka saa 11, inaniuma, ninaanza kulia. Nimeishi tu kwa machungu, ni kulia kila mara nikimlilia mtoto wangu. Kama singekuwa na mjali huyu mtoto hangekuwa hivi vile alivyo, sababu akikosa tu dawa anazimia mpaka anakosa fahamu.
Melvis ambaye ana ugonjwa wa kifafa pamoja na kuwa mwenye akili tahira, yani kwa kimombo epilepsy and mental ailment, ameonekana kumchongea mama yake kiasi cha mume wa Rosemary wa siku nyingi kumkimbia kwa madai kwamba ana ushirikina na mashetani.
Nimelea peke yangu. Wakati alianza ugonjwa tulianza kufurugana na baba yao. Akaniambia hii, alikuwa ananiambia hii ni mashetani ya kutoka kwenyu. Kwetu hakuna kitu kama hii.
Kuutia msumari moto kwenye kidonda ni kwamba baada ya kuhudumu katika Chepkoilel University College, kwa sasa University of Eldoret, kwa zaidi ya miaka 16, Rosemary alisimamishwa kazi kwa madai kwamba chuo chenyewe hakina pesa ya kumlipa mshahara.
Tunapitia machungu. Naomba sana serikali ya Kenya tusaidie wenye tunapitia machungu, na ninajua serikali ya rais ni serikali ya haraka na inajibu mara moja. Mjibu maombi yangu.
Ilikuwa mbaya, unasikia tena akipiga nduru, nduru yake inaenda distance like 1 kilometer. Ifo the whole night, the whole day. University of hii Chepkoilel, kama wako na huruma sana, waweze kurudisha hata huyu mama tu hiyo contract ili apate that daily bread ya huyu mtoto.
Ningependa niombe sana University of Eldoret. Naomba Mungu sana awakuse, msaidie huyu mama arudi kazi yake, alafu watoto yake wafaulu kama watoto wengine.
Muhonja sasa ana matumaini kwamba huenda siku moja milango ya heri itamfungukia, kwani alikupa wewe kiti ndiye alinipa mimi kumbi. Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti ya Uasin Gishu.
Naam, natumai.